Mambo vipi mwana KOA TV, nimekuwa kimya kwa muda sana, lakini sasa nimerudi tena on air, na siku ya leo tunaangazia moja ya video ambazo zina trend sana katika kwa upande wa game ya Bongo Flava, nazungumzia kwa upande wa hip hop kati ya Young Lunya pamoja na Kontawa. Kama unavyojua Kontawa, ngoma ambalo limpeleka Kontawa kuweza kuhiti Tanzania nzima inaitwa Champion. Mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji 3,400,000 na wimbo huo ulitoka 2022. Yes, ilikuwa ndo mwanzo wa Kontawa kuweza kuhiti Tanzania nzima. Yes, wimbo wa Champion ambao alimshirikisha Nay wa Mitego. Lakini mpaka sasa Kontawa ana followers au subscribers 163,000 pale pale YouTube. Lakini kwa upande wa Young Lunya ni moja ya rapa ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa mziki wa hip hop Tanzania. Yes, wimbo uliomtambulisha katika game ya hip hop Tanzania ni Freestyle Session 3. Yes, mpaka sasa una jumla ya watazamaji kama 6,400,000. Yes. Na wimbo huu ulitoka mwaka 2019, ndo ulikuwa mwanzo wa Young Lunya kuingia katika kiwanda cha mziki wa rap Tanzania. Kama unavyojua wote hawa ni wasanii wakali kati ya Kontawa na Young Lunya. Yes, kwa upande wa Young Lunya mpaka sasa ana jumla ya followers au subscribers 156,000. Yes, katika akaunti yake ya YouTube. Yes, wote hawa ni wasanii wakali sana kutoka hapa 255 na maanisha nchini Tanzania. Yes, inaonekana kuna project kati ya Young Lunya pamoja na Kontawa, kwa maana ameweza kupost baadhi ya clip kama mnavyoiona hapo wakiwa studio wakifanya baadhi ya recording. Yes, tupia comment yako, nani unadhani ataua katika ngoma ambayo wanaandaa kati ya Young Lunya pamoja na Kontawa?